Katika mambo mengi mwanadamu iko na nyota ya bahati ambayo Mungu alimpa tangu mwanzo, lakini ninajua wamoja nyota yao imepotea na kufifia kwa ajili yao wenyewe. Kwa nini? Juu ya habari za mapatano, uaminifu katika venyewe ulikubali, yenyewe uliahidi. Umeahidi nini? Katika mke na mume wameahidiana na kumwambia hivi na kuitikia kama takuwa mwaminifu kwako na kwemereye ko sinzo kuhemukira, na hii unasikia unasema vile, lakini wewe na mke wako vyenye ulimwahidia vyote haukutimiza na hajua hata vyako vyenye uko unafanya. Hii inaleta shida. Bafiance unamwambia nakupenda, tuko bafiance, na inafika kipindi kisha kukungoja miaka unageuka unakamata mwingine. Wewe unadhania hii itaendelea kutakatifuza hiyo nyota yako? Iko ndio inagusa ndio kunyota yako. Ulikopesha deni na unashindwa kulipa, unaanza kupita kwa njia ya virgili. Hii si sawa. Pia ulimwahidi mtu kama takufanyizia hivi, takufanyizia hivi, lakini unakuwa unafanya sambla, haufanyi kitu na haukumbuki vyenye uliahidi, unashindwa kufanya. Takusomesha, takufanyia kitu fulani, na vyote unanyamaza. Wewe utakupa mtaji na mtaji haukupana, na unaanza kuleta masababu yako. Ndugu zangu, hivi vitu vidogo vidogo vyenyewe ulisema kwa kinywa chako ndio vyenyewe vinakufunga. Kwa hiyo jitahidi tena kurudia na kutimiza vyenyewe uliahidi kabisa, nyota yako itang'ara tena na kila kitu chako kitaongoka. Timiza vyenyewe uliahidi.